Tumefanya ushirikiano na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na chuo cha IFM kwa wao kutusaidia kupata wanafunzi bora. Kwa hiyo screening ya kwanza inafanyika vyuoni, wanatuletea wanafunzi tupate kuwafanyia interviews. Kwa hawa ambao tumewapata ambao wanatujoin leo, tumeinterview wanafunzi kama 120, 90 wakaingia kwenye oral interview na 10 wakawa shortlisted. Mtaona hapa wanafunzi 9 ambao wametujoin leo, wa 10 hajafika bado, nafikiri atafika late au kesho. Lakini 9 wapo tayari ofisini, wamesha sign documents, tutakuja kuwa introduce hapa mbele yenu. Lakini pia sio kwamba tuta 10 basi na wale wengine wote tunawaacha. Wale wote walio cross zile scores ambazo tulizijiwekea tutawapa opportunity kama nafasi zikitokea. Kwa hiyo leo hii kwa mfano teller mmoja akiondoka, hatutoenda tena sokoni kutafuta mtu wa kureplace. Tutaangalia wale waliobaki, tutampa hiyo offer, akikubali atakuwa na sisi. Kwa hiyo huu uhusiano wetu tumeuanza muda, tunashukuru kwamba leo umeanza kutoa matunda. Lakini pia vyuo hivi ndivyo ambavyo wanatupa wanafunzi wengi kwa ajili ya internship kila mwaka. Na tuko nao karibu na tutaendelea kuwa nao karibu, lakini pia tutatanua uhusiano wetu na vyuo vingine. Kwa hiyo UDSM na IFM wametoa wanafunzi 6 ambao watatujoin sisi, na wanafunzi wengine 4 watakuwa wametoka vyuo vingine mbalimbali vikiwemo vyuo vya nje ya nchi.
Ni kweli wanafunzi wanapotoka vyuoni, anamaliza miaka 3, amepata bachelor degree yake, lakini anapotafuta kazi anaambiwa kwamba huna experience. Kwa hiyo kama mkurugenzi alivyozungumza ni kwamba ECOBANK wanatusaidia katika maana mbili. Kwa programu hii ambayo wameanza, ambayo ni internship wanafunzi wanapitia, anapopita maeneo mbalimbali kama alivyozungumza kwamba miezi 3 hapa miwili pale, anapata uzoefu wa kutosha kiasi kwamba anapomaliza mwaka mzima tayari anakuwa na uzoefu na anaweza sasa akamezwa kwenye ofisi au kwenye soko la ajira. Lakini ya pili ambayo pia wamekuwa wanatusaidia, wamekuwa wametusaidia muda mrefu ukiondoa na hii ya sasa, ni hii ya kupata placement au practical training kwa wanafunzi wetu. Kwa pia kwa kila mwaka tunaleta wanafunzi, wanatusaidia pia, inatusaidia wanafunzi wanaweza kuona sasa wanachojifunza kule chuoni tunachowapa ambacho ni nadharia, sasa wanaona kwa vitendo. Yani mwanafunzi anakuwa anaona akiambiwa kwamba sasa hii ni final statement inakusanywa namna hiyo, data inatoka wapi, hapa anakuja naiona. Anapoambiwa bwana, kwenye benki kuna risk ambazo inabidi ukae sawa na uzimanage ili uweze kwenda sambamba, anakuwa anajifunza kwa vitendo. Kwa hiyo tunashukuru kwa hii program, lakini pia kujibu swali lako ni kwamba inatusaidia kwa kiwango kikubwa kabisa.
Pongeza ECOBANK kwa initiative hiyo walioichukua ambayo kwa kweli ni muhimu sana. Lakini kabla sijasema hiyo ya kupongeza, pia ni washukuru kwa namna ambavyo ECOBANK wamekuwa wakishirikiana na vyuo vikuu hususan IFM kwa kuchukua wanafunzi wetu kwa ajili ya field. Tumemsikia hapa mkurugenzi mtendaji akituambia kwamba kila mwaka wanachukua wanafunzi wa field wasiopungua 15. Sasa hiyo sisi inatusaidia sana. Kwanza kwa namna ambayo kwenye umemuuliza mswali mwenzangu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kuhusiana na kukidhi pengine hii initiative itakuja itasolve kila kitu. Ukweli ni kwamba vyuo vingi vina mitaala ya aina mbili. Mtaala mmoja tunaita ni ule wa vitendo zaidi, yani competence based curriculum, alafu kuna ile ya mitaala ya kinadharia ambayo ni knowledge based curriculum. Sasa hii mitaala yote miwili, namna wanafunzi wanavyokuwa wanasoma bado haitoshi kumpa mwanafunzi uzoefu anaohitajika kwenye soko la ajira. Kwa hiyo utakuta initiative ambayo ECOBANK wameichukua ya kutrain graduates kwa kweli ni msaada mkubwa, kwanza kwa wanafunzi wenyewe, pili kwa taifa, amini kwa vyuo, kutusaidia vyuo tunaotoa hizo program, lakini tatu pia kwa nchi, kwa sababu unamtoa mtu ambaye tayari sasa anaenda Anaajirika, yani mmekuwa mmemtengenezea employability. Kwa hiyo wamefanya kitu kizuri, wanastahili kweli kupongezwa, na sisi tunashukuru sana kwa ushirikiano huu, na tutaendelea pia kushirikiana na ECOBANK kwa program zingine zote ambazo wao wako tayari kushirikiana na sisi pia kama chuo. Kwa hiyo kama IFM sisi tunashukuru sana kwa hizo initiatives, na pia tutaendelea kuwaomba waendelee kupokea wanafunzi wetu kwa ajili ya field kama ambavyo wanafanya, lakini kama ikiongezeka, kama kuna namna ya kuongeza idadi basi ingekuwa vizuri zaidi. Lakini pia kupitia ECOBANK tungeomba basi na benki nyingine, taasisi zingine. Tatizo la field hili ni kubwa kuliko watu ambao wanafikia, kwa sababu unakuta idadi ya wanafunzi ni kubwa kuliko taasisi tulizonazo ambazo zinaweza kutrain vijana wetu waende wakapate mafunzo kwa vitendo.
Shule za St. Mary ni shule bora nchini kwa utoaji wa elimu. Ni shule zinazofundisha kwa kufuata mitaala ya Kiingereza au English medium. Wazazi wanaojali elimu hupendelea zaidi kuwapeleka watoto wao kwenye shule hizi kwa sababu zinatoa elimu iliyo bora na kuwepo kwa mazingira mazuri ya kufundishia. Shule hizi za St. Mary zinazomilikiwa na Mama Mchungaji Gertrude Rwakatare zinapokea wanafunzi wa rika tofauti kuanzia chekechea mpaka kidato cha 4. Mlete mwanao ajifunze kuongea Kiingereza akiwa na umri mdogo kabisa. St. Mary ni shule zinazopatikana nchi nzima. Kwa mawasiliano zaidi piga simu sasa kupitia namba 0652 74 19 87 au 0712 87 25 97 na 0654 99 41 93. Kwenye mitandao ya kijamii Instagram wanatumia @stmarys_schooltz. Kwa elimu ya uhakika, jibu ni shule za St. Mary.